Haya, vipi? Naona tuna wageni. Sasa
Wa.
Dada, naomba urudi hapa kwanza. Karibia hapa kwanza.
vipi? Kuna nini?
Wapi mmeo?
Ndio huyo.
Kumbe kuna wageni humu ndani. Jambo. Kumbe kuna wageni leo.
Wageni wapo leo. Mnaweza keti ndio tu labda tuzungumze. Rafiki yangu, natumai umeshinda vizuri.
Naam. Nimeshinda salama.
So nadhani unajitazamia mwenyewe. Huyu hapa ni dadangu na anaitwa Tayana, na huyu hapa ni mkaangu ambaye tumekubaliana kwamba tunazama kwa ndoa kuanzia leo. Hivi sasa tulivyo hivi sisi ni wanandoa. So hivi nilikuwa ninaomba kwamba kuanzia leo mtafutane vile mtafanya, uchukue nyumba yako at least angalau mkae na mkeo sasa, maana sasa hapa kumejaa na natumai unajitazamia.
Richi, tumekuwa marafiki nawe kwa muda mrefu. Sasa hivi ukiniambia niondoke masaa kama haya, kweli naenda wapi na niko na mke? Kuwa na roho ya utu. Wacha basi hata afadhali tukalale leo, basi kesho tujue itakuwaje. Sasa ukiniambia niondoke saa hii na mke wangu saa hii tunaenda wapi?
Sijui kama hilo litakuwa linanihusu, maana imekuwa muda mrefu sana wakati nakueleza kwamba ndugu yangu unafanya kazi, nyumba yenyewe ulipi, chakula ununui, kazi yako ni mavazi tu na mkeo, wakati mwingi unatumia kuwa na mkeo, unajaribu kujenga, ndugu yangu hueleweki. Hapa vile unavyoona kumejaa, utalala wapi? Utakaa wapi?
Kidogo kidogo kidogo, subiri tu kidogo. Dhuma, tena hii nyumba sio yako?
Ndio. Tuliza kwanza mke wangu niweke maneno sawa.
Uliniambia hii nyumba ni yako, eh?
Sikatai, lakini tulia kwanza nizungumze naye.
Nitatuliaje wakati tunafukuzwa huku na nyumba ni yetu?
Wacha nikamwongeleshe, ni rafiki yangu, huenda akanisikia. Sasa wewe ukianza kuingilia, wacha kwanza nimsikize mie.
Uliniambia hii nyumba ni yako.
Sikatai, lakini tulia kwanza.
Nitatulia vipi wakati tunafukuzwa nyumba yetu?
Tafadhali. Huo moyo ambao umekuwa nao wa huruma na kuomba tu uzidi kuwa nayo, uvumilie tu hadi asubuhi ifike. Mimi na mke wangu tutatulia hadi hapa kwa kiti hata kama ni kukaa tu.
Nyumba yenyewe, nyumba yenyewe single room.
Bora asubuhi ifike.
Mwende tu. Sasa mimi nitalala wapi mkikwama hapa? Waende tu.
Sikiza wewe, tunaenda wapi eh? Tuitite kutoria megoro yewo ete.
Toke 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 wa nini hapa hivi?
Hey, nikuenda kiongo kinene takia baluni.
Wewe kwanza wewe dada nimekuona ukiingia hapa hivi na madharau sana.
Manake hii ni nyumba yangu. Nyinyi mnafaa mtoke muende.
Samahani, nyumba ni yetu. Mimi na mume wangu hapa.
Ha, nyinyi ndio mnatoka muende. Kwanza umejiangalia wewe.
Wewe, huyu ni mke wako, mchukuane, mwende mpange chumba, si malipo wewe.
Ndio ni mke wangu.
Mna pesa, pesa zenu mnapokeanga leo ama kesho, lakini leo mmepokea. Mwende mpange chumba, mlale huko, alafu kesho mtajua vile mtatafuta mahali pa kulala.
Hapana Richi bana. Wewe ni rafiki yangu, tumekuwa marafiki kwa muda.
Nyumba ni yetu, hatutoki.
Wewe ondoka.
Tumekuwa marafiki kwa muda.
Sasa sikia haka.
Ukiniambia nitoke nje saa hizi naenda wapi?
Nitawakelea.
Saa 7 usiku naenda wapi jameni?
Ha. Hey.
Naenda wapi saa 7 usiku?
Mke wangu, wewe unasemaje?
Hapana, waondoke. Kwanza mwanadada na
Ha.
Richi, wewe ndio kuwasikiza
madharau.
Unaomba msamaha nini bwanangu?
wanawake. Mimi wewe ndio rafiki wangu.
Nyumba ni yetu.
Wewe funga mdomo wewe.
Tulia, tulia, tulia,
Ai,
Punguza
tulia.
nitatuliaje tunafukuzwa kwa nyumba yetu?
ushoboku wewe.
Tulia kwanza nirekebishe maneno hapa. Sasa ukiendelea kuzungumza na mimi nazungumza, nani ataeleweka?
Ai, hebu amka bwanangu.
Tulia kwanza.
Unaomba msamaha ya nini?
Sikiza Richi.
Tunaye nafasi tu ya shemeji wangu na mume wangu.
Sikiza Richi.
Nitawapiga piga nyinyi.
Richi, tusiwasikize wanawake.
Ha.
Tumekuwa marafiki mimi na wewe. Na wewe unajua mahali tumetoana. Tukianza kuwasikiza wanawake hatuwezi endelea. Tafadhali mimi nakuomba, ushaongea nimekusikia. Wacha basi vumilia ifike asubuhi alafu mimi nijue vile nitaenda. Sasa ukinitoa saa hii saa 7 usiku naenda wapi jameni?
Basi, kwa sababu ya hiyo, Talala hapa lakini asubuhi na mapema.
Eh.
Msizidi hata kungoja chai.
Mapema vipi? Hatuna nafasi.
Sikiza, nyinyi ndio mtatoka muende. Hii ni nyumba yangu na bwanangu. Kwanza wewe hujanilipa chakula yenye unakulanga yote na tena umeniletea hizi vimuntu viwili.
Tulia, tulia, nimekwambia tulia, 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 tulia.
Sijui umezitoa wapi. Sitatulia ya tem tunafukuzwa kwa nyumba yetu.
Sinikwambia utulie.
Nyumba yenyu, unajisikiza kweli?
Umechizi au nini banangu?
Nyumba yenyu.
Eh? Hebu nyamaza, hakuna kitu mnajua. Hapa mimi ndio kusema.
Tulia.
Ha? Nitawabebeta.
Eh,
Nitawapiga,
Ah,
sijaribu
nitawaponda ponda nyinyi
hivi hivi hivi
uone.
wawili.
unajisikiza kweli?
Jaribu uone.
We Richi usiwasikize wanawake.
Hey, nijaribu, nijaribu,
We
Jaribu.
Wewe,
unajua mambo ya wanawake. We
nijaribu.
wewe.
usiwasikize wanawake Richi.
Ha.
Nijaribu.
Hey.
He?
Ondoka.
Nijaribu.
Aya, inatosha basi.
Nyinyi ondokeni.
Inatosha vipi? Huyu msichana ana madharau sana huyu msichana. Hebu muone kwanza.
Toka uende.
Mtulize mkeo ama muondoke
Ovyo.
Ai,
basi.
Tulia, tulia.
we kwanza ndio unatoka na chakula yangu.
Tulia.
Unakumbuka kwanza nilikubaia nini?
Tulia.
Socks.
Tulia.
Nataka pesa ya socks.
Tulia kwanza, tulia kwanza.